Imagine wewe ndo mwanaume unaamka asubuhi unakuta umebeba mimba ya mke wako. Usishangae. Yaani ile mimba aliyokuwa ameibeba mke wako siku zote imehamia kwako. Wewe ungefanya nini? Sasa kabla tujaanza hii movie, naomba niwajibu kwanza maswali yenu yote. Kuna baadhi ya watu kwenye comment section wanauliza kuhusu mawasiliano yangu kwa ajili ya issue kama ya matangazo na nini. Namba zangu za simu ziko kwenye description hapo. Pia nitaweka kwenye comment section, unaweza kunicheki WhatsApp ili tuwasiliane zaidi. Okay, tuanze. Hawa ni wanandoa na hii movie inaanza Timi ndio ana ujauzito, yani mwanamke. Mchizi anaitwa Demilade, yeye ni mwanasheria tu hapa. Washikaji wanapendana sana ise. Mchizi waga yuko busy sana, simu nyingi na nini, si mnajua mambo ya wanasheria. Na hii ni kwa sababu yeye ni mwanasheria mzuri sana hapa mjini. Kwa hiyo kazi yake huwa anaifanya vizuri sana. Wakiwa hapa, kengele ya mlango ikagongwa. Mke akamwambia aende kufungua. Mchizi pale pale naye akaokota simu nyingine. Alikuwa amepigiwa na mteja. Kwa akashindwa kabisa kwenda kufungua mlango, akaanza kumsikiliza mteja wake. Hichi kitu kilimkwaza sana Timi. Mchizi anaonekana kutokujali na yuko busy na mambo yake. Akaenda kufungua mlango yeye mwenyewe. Demilade aliendelea kumsikiliza mteja wake na nini. Baadaye kidogo Timi alirejea. Alikuwa amenuna kishenzi. Akaona hata hii haiwezi kachukua sekunde, akachukua simu ya mchizi kisha akaipasua. Timi akaanza kulalamika mchizi yuko busy na hampi muda hata kidogo. Demilade naye akaanza kufoka, kwa nini umevunja simu yangu na nilikuwa kazini hapa nafanya kazi? Timi akasema, kwa nini umevunja bikira yangu? Ushaona mimi nalalamika hata kidogo? Ilikuwa ni kivumbi, yani kila mtu anajihamishia mzigo wake. Ila ujauzito bana, wakahamia mpaka chumbani. Mchizi anasema wewe sio mwanamke wa kwanza kupata ujauzito. Kwa hiyo mchizi akamchimba mikwala, lawama zikawa nyingi. Akasema wanawake kibao tu wamepata mimba, lakini hata mamako pia alipata mimba na ana watoto 7. Umesha kusikia analalamika? Akasema kwa sababu hakuwa na chaguo. Timi akasema yeye hawezi beba mateso waliokuwa nayo mama zao huko, lakini yeye hakuvunja simu na kujifanya kama dunia nzima imemgeukia yeye. Waligombana kwa muda mrefu na mwanamke akasema hii sio sababu ya mtoto, hii ni kwa sababu unisaidii kwa chochote, mambo yote nayabeba mimi mwenyewe kila siku. Demilade naye akasema angekuwa amebeba huyo mtoto tumboni angekuwa na tabia nzuri sana na nisingeweza kumchosha kila mtu aliyeko karibu yangu. Mke naye akasema angekuwa yeye ndo mwanasheria ningefanya mke wangu ajisikie amani, ajihisi yuko kwenye ndoa na sio kampuni ya sheria. Kila mmoja akawa anazungumza kwamba angekuwa mwenzake angekuwa bora zaidi ya mwenzake kwa sasa hivi, na hichi ndo kilikuwa chanzo cha kosa kubwa kwa kila mmoja wao. Tulia tu utanielewa hapo kwa nini ilikuwa ni kosa kwa kila mmoja wao. Sasa ngoma ndo inaanza. Ilikuwa ni asubuhi na mapema kabisa. Mwanaume ameamka akaenda washroom. Mke wake pia aliamka hii siku. Mchizi alipotoka bafuni, mwanamke akaanza kushangaa. Hii inawezekanaje? Sasa mchizi hana wazo kabisa utamwambia nini. Akauliza, mbona unaniangalia hivyo mwanamke? Mke akaendelea kushangaa tu. Kisha akamuonesha kwamba hebu angalia ulichobeba hapo tumboni mzee. Mchizi kucheki hivi, hakuweza kuvumilia, akachomoka moto kishenzi. Mchizi alipoamka bado aliendelea kushangaa tu, inawezekanaje hii nimebeba ujauzito? Ghafla simu ya Timi ikapigwa. Mchizi akaendelea kulalamika tu, kata simu bana, inaniumiza masikioni kwangu, kata simu. Mwanamke alipopokea simu, alipokea taarifa anahitajika mahakamani ndani ya nusu saa tu. Akasema lakini nadhani mnampigia mume wangu Demilade. Sasa wale washikaji walivyokuwa wanazungumza kwenye simu, walikuwa wanazungumza kiasi kwamba ni Timi ndo mwanasheria na huyo Demilade wao hawamjui. Kiufupi tu majukumu yamebadilika. Timi ndio Demilade na Demilade ndio Timi. Yaani mwanamke ndo mwanaume, mwanaume ndo mwanamke. Sijui kama unanielewa. Yaani ni kivumbi mzee. Kwa hiyo mchizi akawa anampa maelekezo mke wake kwamba jinsi atakavyo perform pale kwenye kazi. Lakini mchizi mimba ishamchosha mpaka hapo. Hana hata siku moja. Akamuelekeza kila kitu mke wake kwamba tutazungumza hivi, kisha utatabasamu, utamgeukia jaji, kisha utasema kwa sababu hii heshima yako mkuu, tunaomba hukumu itoke kwa sababu inampendelea mshtaki. Pingamizi. Nini tena na wewe? Timi akawa anaharibu kazi tu. Demilade akatumia nguvu kumuelekeza sana, akamwambia huwezi kujipinga wewe mwenyewe wakati wewe ndo unatoa hoja. Akasema lakini nikisi kupinga nitapinga tu. Ila huyu mwanasheria akawa anapinga tu bila kujua kwamba kitu gani anafanya. Mchizi akamwambia kwamba huwezi kujisikia tu kwenye hizi kazi za watu, sawa? Wewe unatakiwa upambane kadri ya kazi inavyokutuma. Lakini Demilade akaamua kwamba acha aende tu kumsupport huko kwa atakuwa naye kwenye kazi. Akasema umejisahau ulichokibeba tumboni wewe? Mchizi akasema hapana. Lakini wapo wanaume wenye matumbo makubwa pia. Kwa hiyo hii haitomchukulia shida sana. Akasema atatafuta nguo kubwa, mavazi ambayo hayatomuonyesha direct kwamba ana ujauzito. Kitaonekana tu kama kitambi. Haya bana, walipofika kwenye tukio la kazi, mara ngapi timu yaanza kuharibu kazi ya mteja mzee? Hii kesi ilikuwa ni kumtetea huyu mchizi. Jamaa yuko kwenye makosa na mke wake, lakini bado anapaswa atetewe na hii ndo kazi ya mwanasheria. Timu akaleta hisia sana, kwa nini unamchiti mke wako eh? Badala ya kumtetea akaanza kumponda. Kwa akampondea sana pale, kila mtu akawa anashangaa. Huyu mzee vipi? Mke analia tu. Timi akasema usinitishie pesa zako sawa eh? Narudisha hizo pesa zako zote uende ukatafute mwanasheria mwingine. Demilade anachoka. Hiki ni nini sasa? Demilade anatamani kuongea lakini anaweza sasa? Hii haiwezekani kwa sababu watu wote wanamuona mwanasheria ni yule mwanamke, yani Timi. Kwa hiyo kiufupi Timi akaharibu ile kazi. Maisha ilibidi yaendelee tu, ile mimba ikawa inamuumiza sana mchizi. Akijicheki hivi da, anachoka mazee. Yani mimi kweli nimebeba mimba. Anajitazama hivi lakini Hivi vitu havi make sense mazee. Baadaye daktari alifika, akamuuliza Timi kwamba ni miezi 7 sasa na ulipaswa kuwa na tumbo kubwa tu, mbona huna tumbo hata kidogo? Akasema sio mimi, mwenye mimba ni huyo huko, mtazame. Chizi mimba imemchosha kishenzi, kwanza anatembea mwendo wa madoido. Lakini daktari kwake ilikuwa ni taarifa ngeni na mpya sana. Akawa haelewi mchizi mpaka anatema mate na nini, uchungu ni mwingi. Dokta akaomba aambiwe ilikuwaje kuwaje mpaka mchizi anabeba huo ujauzito na imekuwaje mpaka mimba ikahamia huku. Mchizi kabidi aelezee kuwa hata wao hawaelewi, lakini ishu kubwa ilikuwa kwamba ni ile siku ambayo simu ilivunjwa na kila mtu akawa anamlalamikia mwenzake kuwa angekuwa mwenzake angekuwa bora kuliko mwingine. Walipolala hawakuweza kugusana kabisa, lakini walipoamka hii issue ndio ikawa imetokea. Kwa hiyo hata wao hawaelewi. Daktari mbavu hana mazee, anatamani kucheka lakini sio ustaarabu. Ikabidi acheki tu kwamba ujauzito upo kweli au ni tumbo tu. Akalishikashika tumbo na nini, akaanza kupima. Ni noma mzee. Alipopima sasa kweli bana, akasema anasikia mtoto yupo tumboni na anacheza cheza kabisa. Lakini tangu ameanza hiyo kazi ya udaktari ni miaka sasa, lakini hajawahi kukutana na kisanga kama hichi. Kwanza inawezekanaje ujauzito akabeba mwanaume? Kwa hiyo akaelekeza yupo tabibu ambaye anaweza kuwasaidia labda. Huo tabibu hayuko hospitalini. Akasema anaitwa tabibu Shakopen. Wakashangaa, ni nani huyu? Kumbe ni mganga bana. Kwanza mchiza na mikwala kishenzi. Akaanza kuimba nyimbo zake pale na nini, kisha akawaambia Mungu ana hasira na nyinyi. Akauliza miungu gani tena? Balance ya maisha na roho vimesumbuliwa sana. Demilade akasema baba, ndio maana huko hapa tunaomba uweke hali shwari. Timi naye akaomba vile vile tu ikiwezekana aweke mambo yawe shwari. Mganga akasema wakuu wamesema suluhisho lipo. Mchiza akasema asante Yesu. Hili washtua wote mazee. Ikabidi aanze kuipoza miungu kwanza na nini. Unaweka mambo ya Yesu kwenye waganga tena. Unataka watu wauane? Mganga mwenyewe mara aimbe nyimbo zake za ajabu, mara anyanyue miguu eti anaimba na nini. Mchizi akawa anachoka ise. Akapata suluhisho. Lazima mfanye ibada asili. Na hii ibada asili itaambatana na sadaka. Akawaambia wanabidi waende kutafuta makende ya simba shoga. Wakachoka. Wakasema hajaelewa. Hakuishia hapo. Akasema lakini lazima pia watafute mkia wa mbwa aliyezaliwa kwenye moto. Mbona kazi wanayo? Mara mifupa ya pimbi mrefu, masharti yakawa mengi. Akawasisitiza pia wanatakiwa wapate matone matatu ya machozi ya mwanamke wa kwanza mwenye wivu. Wakachoka. Mpaka hapo wameshashindwana na huyo mganga. Wakamwambia tu aondoke, watampigia simu nyingine atakuja afanye hiyo kazi yao. Kwanza huko kuondoka kwenyewe unadhani ilikuwa ni rahisi? Mara aimbe nyimbo zake za ajabu, mara avisambaratishe vitu vyake vya maajabu na nini. Ila tabibu. Ilipofika usiku tu, mchizi akamwamsha mke wake. Akamwambia ana njaa kali kinoma, anahisi kabisa mtoto anamsumbua tumboni na anatembea tembea anaanza kupiga mateke. Timi anataka sasa kuamshwa. Mchizi akalalamika sana pale na nini, Timi ikabidi aamke tu. Akauliza, "Unakula nini sasa?" Akasema anataka ugali wa muhogo tena uwe wa baridi hivi na supu ya mvuvi. Ila usiweke samaki, nataka supu peke yake tu. Unataka supu ya mvuvi? Mchizi akasema ndiyo, ila kusiwe na samaki ndani. Jamaa akasema ndiyo. Sasa mchizi badala aseme supu ya samaki, anasema supu ya mvuvi mazee. Wakaanza kutupiana maneno pale na nini kwamba wanasumbuana, usiku ni mwingi. Timi hataki kuamka, lakini atafanya nini sasa? Ikabidi tu amke aende kumwandalia. Kuna siku alikuwa hapa anaongea pia, hajai kuwa serious hata kidogo. Mabishano ya hapa na pale na nini, ghafla mlango ukagongwa. Timi akaenda kufungua, akaingia huyo mchungaji mmoja yuko na wapambe zake mzee. Kwanza mchungaji ni mzee wa online, makeup nyingi na nini, taa za kutosha. Anataka viewers wake wa online huku wamuone vizuri, aonekane smart. Akasema tuko hapa kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya ujauzito wake. Timi akasema sio mimi, ni huyu mume wangu hapa. He, wakashangaa. Ile mchizi amesimama tu, motherfuck, akaanza kunena kwa lugha shaka la boko sijui nini nini. Yaani huyu pastor kwanza ameanza kwa tusi, kisha anaanza kutuletea mambo ya kunena kwa lugha hapa. Akasema mimi siwezi, kwanza kilichonileta hapa ni pesa tu. Hizi mbanga zote mimi siziwezi, sijawahi kukutana nazo. Demilade akasema mtoto amekasirika. Mtoto amekasirika, nasikia anaongea, anataka waondoke hapa. Hemu watoe hawa. Timi akawatimua tu. Kisha wale wajuba wakasepa. Lakini yule pasta akarudi tena. Akasema samanini jamani, mnaweza mkanisaidia hata nauli tu ya kuondokea hapa. Timi alimtimua mbio. Mchizi ikabidi aondoke. Lakini wakiwa pale hawajakaa vizuri, ghafla akarudi mwingine. Huyu dada akasema samanini jamani, nilikuwa nimesahau iPad yangu. Lakini pia huyu dada akawaandikia address fulani hivi, akawaambia huyu jamaa anaweza akawasaidia, wajitahidi sana wamtafute. Kisha naye akajichenga. Kweli bana, chapu ikabidi waende huku walikoelekezwa. Lakini ngoja, tukimtazama huyu jamaa mbona anafanana na Demilade? Ila yeye anaonekana amezeeka na ni mtu wa zamani kishenzi. Tutaelewa tu huko mbele huyu mchizi ni nani na kwa nini anafanana naye. Picha linaanza mchizi kuongea kwake ni shida tupu. Yaani anakoroma koroma tu, haongei vizuri na hata kumsikia kwake ikawa ni changamoto. Akasema mimi sijaongea chochote, lakini nilikuwa nasema kwamba tunailaumu serikali kwa mambo mengi sana. Tunailaumu serikali. Mgombea wako akishindwa siku zote Na akishindwa uchaguzi unaanza kujilaumu we mwenyewe, utaanza kujilalamikia. Akazidi kuongea vitu visivyoeleweka tu, yani anawachanganya. Mara rais atakuwa Abacha, Abacha ataenda kuwa rais kwa awamu tatu, awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini wakamwambia Abacha ameshafariki mbona? Sasa huyu mzee ni kwamba anazungumza mambo ya kale sana, yani mambo ya zamani huko. Mara amuite mke wake, lakini mke wake ashafariki kitambo sana, na wakamwelekeza pia. Akashindwa kabisa kuwasaidia kuhusu huo ujauzito wake. Akasema pia yeye mwenyewe alikuwa na ujauzito kipindi cha wakakaa vizuri kabisa kumsikia anaongea nini. Nilikuwa na ujauzito kipindi cha mwaka 1984. Akaanza kuhesabu vitu ambavyo havieleweki. Yani anahesabu kwanza sauti haisikiki mazee. Kiufupi alikuwa anarudia rudia maneno sana, lakini pia hayakuwa anaeleweka. Mara ongee vitu ambavyo havieleweki. Wao wanataka msaada tu, alafu mzee anawaletea mapenzi hapa. Machizi wakawa wanachoka tu. Yule mzee alikoroma kwa muda, akaambulia kukoroma kisha akazima. Timi akamsho, wewe mzee vipi wewe unakufa wakati sisi wenyewe tunataka msaada? Mzee akawa ameshtuka tena, lakini kiujumla kichwa chake kiko unga kishenzi. Mwisho wa siku mzee watu akakata moto tena, na hii ilikuwa amekata moto serious. Walimuamsha sana, lakini mzee alikuwa amefariki tayari, hivyo msaada wao ukawa umekosekana, ikabidi warejee nyumbani. Hichi kitu kilikuwa kinawasumbua sana, na pia sio mwanaume tu, paka Timi kilikuwa kinamuumiza, mara walie mara wataniane, yani kiufupi tu kila mmoja alihitaji kurudi kwenye majukumu yake. Mchizi arudi kwenye kazi yake na mwanamke abebe ujauzito wake. Ikifika wakati wa chakula ni vituko mzee. Demilade anakula kishenzi, yani anapenda kula kuliko maelezo. Na kitu ambacho kilikuwa kinamkosha zaidi, akitafuna vile vitu ambavyo vinalia mdomoni chaka chaka, anapenda kishenzi. Utamwambia nini? Utamu mpaka kilio mazee, analia. Mara anywe uji wa karanga, mara atafune karanga zenyewe, visheti, vitu vingi tofauti tofauti. Yani kutafuna kwake ndo kukaa kuna mzimikia kishenzi. Utamwambia nini sasa? Mpaka akawa anamshukuru Mungu tu, asante Mungu, umenipa nafasi kubwa. Lakini anyway, hii movie inanichekesha sana na nimepata tabu sana kuitengeneza. Kwa hiyo Demilade akawa anapenda jinsi anavyotafuna mdomoni, vitu vinavyosikika na nini, kwake ni burudani aisee. Maisha yaliendelea kama kawaida, mke akabaki kwenye majukumu yake yeye kama mwanasheria. Leo sasa mchizi akawa anasafisha mazingira kule chini kwa babu kule. Akamuuliza mke wake kuwa alipokuwa mjamzito alikuwa anahisi ganzi yoyote. Mke akauliza ganzi gani tena? Akasema kwanza sioni dudu yangu, mashine yangu kitambo sana sijaishuhudia. Tumbo si kubwa, kwa hiyo ana muda sana hajaiona kazi yake. Kwa hiyo akauliza kama ipo huko chini au namna gani, vipi imeondoka, maana kwanza hata isikii. Mke akachoka, mke akachomoka kule, akamwomba atulie tu, maana atamfika kabisa hiyo mizigo yake kama atazidi kuwa msumbufu. Kisha akarudi. Ila hii familia na maisha ilibidi tu aendelee kama kawaida. Wakafarijiana na nini, wanakaa pamoja, wanapeana tu moyo kwamba hii hali itaisha na vitu vitakaa sawa. Na kwa kipindi hicho alichofikia ilikuwa bado kidogo tu mchizi ajifungue. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa anaweza akajifungua, maana ili tumbo lina miezi 9 mpaka sasa hivi. Sasa baada ya siku chache kupita, mchizi leo ana uchungu mwingi na mkunga leo akafika hapa. Akauliza, lakini mbona huonekani kama mjamzito wa miezi 9 hivi? Kisha akamsalimia mume wake bila kutazama huko. Timi akasema kuhusu hili swala sijui nikueleze vipi. We nieleze bana, mimi nitaelewa tu. Akasema sio mimba ya kawaida. Mkunga akashangaa, kisha akacheka sana. Akasema usijali, mimi nishazalisha zaidi ya watoto 200. Kwa hiyo nimeshaona kila maajabu, nishaona kila rangi. Wewe usijali, mimi nitashughulikia tu. Alipoonyeshwa ile mimba kuwa amebeba mchizi, mkunga alipotazama hakuweza kuvumilia. Mkunga akakata moto. Huku jamaa uchungu unazidi tu, analia kishenzi. Cheki uchungu wa mwanaume mjamzito, wala halii hata kidogo, lakini anaongea vibaya mno. Yaani ni kama mashetani yamempanda hivi. Mkunga aliamshwa kwa vibao vingi mpaka akasimama tena. Akasema ameota ndoto ya ajabu, ameona mwanaume mwenye ujauzito mkubwa sana. Mchizi huku uchungu ndo unamzidi mzee. Mkunga alivyotazama tena akamuona yule yule mchizi alimuona sijui kwenye ndoto yake. Alipiga kunga huyo, alilia vibaya. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Akalia kishenzi, hakutaka kabisa kubaki pale, akasepa. Akarudi tena kuchukua mkoba wake, lakini Timi akamkamata, hamna kutoka mtu hapa, hebu msaidie mume wangu azae huko. Hamna namna tena, ikabidi wazame kwenye kazi. Kucheki ndani hivi, mkunga akasema haoni tundu lolote. Walilia kishenzi, piga kelele kinoma. Ngoja tu niwaambie, hii movie inanipa kazi sana kuandaa, nacheka kishenzi, yani mpaka kufikia hatua hii unaitazama imenichukua muda sana. Walipiga kelele sana mpaka taa zikazima, wakaendelea kupiga tu kelele zao na nini, ghafla taa zikawaka tena. Bado ni kivumbi tu, lakini awamu hii taa zilipowaka, ujauzito ukawa umehamia kwa mke wake. Yaani ujauzito umerudi kule kule ulikokuwa. Mchizi alivyoangalia hivi kweli kuhakikisha, alifurahi kishenzi na akafurahi kwa pamoja. Mkunga akakata moto tena kwa lile tukio aliloliona, maana ni vitu vya kutisha mazee. Mimba zinahama tu kama chenchi zinavyotoka kwa mteja kwenda kwa mhudumu.
Si kitu rahisi. Mchizi alivyohakikisha kwamba tumbo hana, kwanza akafata vile vinywaji vyote alivyokuwa amevimisi kwa muda mrefu. Ni miezi 3 mzee ameibebelea hiyo mimba hapo. Pale pale Timi naye akawa tayari kujifungua. Maji mengi na nini. Kwa hiyo ikabidi waelekee hospitali. Mwisho kabisa tunamwona huyu mchizi akisema kwamba mnaona hili jambo ni kubwa sana eh? Kwenye haya maisha acha kujaribu kuwa fulani. Siwezi fanya jambo lako, pia huwezi kufanya jambo langu. Mungu aliumba mwanamke ili azae, pia aliumba mwanaume ili akakosa jibu. Akafikiria kwa muda mrefu kisha akasema, Mungu aliniumba mimi kama kidume, amenipa nguvu ili nikulinde wewe na uzao wako wote utakaozaa. Inabidi tusapotiane, tuheshimiane, muappreciate mwenzako kwa sababu ametumba tofauti tofauti kwa sababu na makusudi tofauti tofauti. Movie yetu inaishia hapo. Hii movie ilikuwa inatukumbusha tu kuwa umuhimu wa kila mmoja katika sehemu alipo. Yaani usitamani kuwa mtu fulani, acha kulaumu kwa nini mwenzako hawezi kutekeleza jambo fulani kwa wakati. Lakini kwa wakati huo huo hujui nyakati gani anapitia yeye. Tujitahidi kuelewana eh? Haya maisha ni magumu sana kwa kila majukumu alionayo mtu. Hii movie imenipa kazi sana kuandaa. I hope umefly na umeenjoy pia. Nipende kukushukuru kwa kutazama hii movie. Usisahau kutusupport, subscribe hii channel, like, share ili tuweze kuwa kijiji sana hapa. Mimi pia sina la ziada, nawapenda nyote.